Wamtumanisha nani bwanangu?
Bwana wako.
Bake Brenda, nitumanishie hiyo pesa, niko kwa shida.
Shida ya kujirusha wewe mwenyewe.
Nitumanishie sahi sahi.
30 minutes kama hajatuma hiyo pesa. Dakika ngapi?
Bado nitumanishie before 30 minutes, ona vile niko.
Utaibia mtu mwingine.
Bwanangu
Bwana wako.
Bake Brenda, nitumanishie hiyo pesa, niko kwa shida.
Haya, TikTok. Na mimi niko na huzuni sana na nasikitika sana kwa sababu Wakenya wenyewe, kwa nini hii Riyadh Saudi Arabia hampendani? Eh? Naonanga hiyo video yenye nimeweka, huyo dem ni Mkenya. Na imagine you can't believe anateswa na Wakenya. Unaona? Huyo dem kuna msichana amenifuata leo. Akanambia Bazu, mimi nataka unisaidie. Unaona? Nikaona maybe ni mambo ya kukemboi. Akanitumanisha paka rekodi za hao watu. Hao watu wanasema kwamba huyo dem ini inamaanisha ni dalala. Unaona? Alihost huyo dem. Lakini hapo kitu kikubwa chenye kinatakikana ni do. Unaona? Hao madalala wanatishia familia yake huko Kenya, familia yake ikang'ang'ana wakatumiwa 8000 Kenya money. 80,000 Kenya money. Kidogo na kidogo wakasema hawataki, hawezi mwachilia mpaka watumane 130,000. Mnaelewa eh? Sasa naomba TikTok tafadhalini, niko na rekodi zao hawa mama wanaongea. Huyo msichana ametandikwa, amefura mwili mzima. Unaona? Tusaidianeni jamaa. Kama mtasambaza hii video msambaze, maybe watamuona wamwachilie. Unaona? Kwa nini sisi tumekuja kuwa Arabuni kuja kutafuta? Mbona tunatesana wenyewe kwa wenyewe? Hmm? Mtu wewe unafanya last month kulikuwa na video ya Kenya wamepiga huyo. Sawa, huyo amewadhulumu. Lakini Mkenya mwenzako mbona unataka kumpeleka mbinguni wakati yeye mwenyewe hajataka? Why? Eh? This is easy poa. Mimi juzi hapa nimekuja naongelea kuhusu madalala. Nimewatetea sana kuhusu hiyo story ile msichana ameanikwa na ambao aliuzwa na dalala wake. Sasa huyu naye mnaulizana nini na yeye? Ingekuwa ameuzwa na Mganda ningesema maybe si kabila moja. Wakenya kwa Wakenya surely. Huyo mwanamke amekuja kutafuta watoto wake, ako na watoto kama wewe, ako na familia kama wewe, ako na responsibility kama wewe. Eh? Unamdhalilisha, unamfanya hana amani kwa nini? Hii video zake niko nazo. Wenye wanataka video, mtu yoyote atafute mtu yoyote mwenye mkubwa yoyote mwenye jamaa atatusaidia. Juu huyu dem venye namuona yuweza hata wakamnyonga because they talking, wanaongea sana vibaya. Wanasema mpaka watamuua, wanaongea vibaya sana. Mpaka mtu ameenda wameng'ang'ana, familia yenyewe kwa ni maskini. Visaving vyake vyote, bwanake kang'ang'ana, akatumana mpaka pesa. Bado wanasema hatuwezi mwachilia. That is not good. Hiyo si poa halali. Please somebody help this girl. Mimi ingekuwa niko na location yao, mimi ningeenda at least nikamuokoa. But location hawataki, all they need is money. Eh? Na huyu msichana akikufa, mnataka serikali ichukue mkono gani kwa hawa wasee? Kwa sababu hawa wasee si huwezi jificha kwa mkono wa serikali, huwezi. Mimi hapa nilipo mimi nimeshangaa, nimehuzunika na nimesikia tu vibaya. Kama madalala mnakuanga hivi wengine, acha ni tabia. Wasichana kutoka kwa macontract nyinyi ndio mnafahamu waongozi.
Wow.
Amekufanyia kitu, deal with.
Guys, we. Oh my God, guys, mumesikia? For sure, for sure. Yani Kenyans, yani hawa hatupendani. Hmm? Alafu pia kitu yenye inanishangaza hapa na inaniuma ni kuhusisha watu wenye wako nyumbani. Imagine mtu kama huyo, huyu dalala, unasikia tu anaitisha pesa. Ameshapewa pesa na bado anaendelea kuitisha zingine. Imagine kupatia wazazi pressure, wazazi wako nyumbani. Instead ya mtu mwenye amekuja kufanya kazi huku atume pesa, na huyu ni mtu mwenye ako na watoto. Yaani mtu ndio anaitisha pesa. So guys, it's really really sad. Mi akiwa Kenya saa hizi, Kenyans especially hizi scandal tunasikia tu kwa Kenyans in Saudi Arabia. Ha? Hizi nchi zingine bado ziko na watu. Kuwait, Qatar. Qatar kwanza kuna watu wengi sana wa Kenya. Dubai. Why just in Saudi Arabia? Hmm? By the way, au makemboi sijui ama ni bangi wanavuta ama ni nini. For sure they have saa hizi wamekuwa too much, especially kuchapa wasichana. Hmm? Kuuana, kuwekeana sumu, yani it have become too too much. Alafu hao watu sijui akili zao ziko aje, like yani wanajiona sana, hakuna kitu mnaweza tufanyia. Yani wanachapa hao watu, wanawaua tu wakichukua video, they don't care. By the way, hata saa hizi ndio najiuliza Kwani Saudi Arabia ndio eneo kwa ya watu kukimbilia kwenda kufanya mambo mabaya? Kwani huko hakuna serikali? For sure, I mean, sometimes nasemanga hawa wote makemboi wanafaa kurudishwa nyumbani. Although sometimes nafikirianga si huko kuna makemboi wazuri. But saizi imagine imekuwa too much. Yani hawa makemboi na madarara mpaka wanaharibia watu wengine. Mi hata niko na marafiki wangu wengi sana makemboi, na wengine wamekaa even 10 years in Saudi Arabia na ni watu wazuri. Watu wametulia, wanafanya kazi zao. But sasa hawa madalala wamekuwa too much. Each and every day kuuana, each and every day. It's really really sad. Guys, mmesikia vyenye mambo inaenda. Mtu ukijua, ukiona mtu wanu amesafiri, aki mkuange mnaombea. Usifikirie tu Mwarabu ndiye anaweza kuwa like ni mnyama. Hata Mkenya mwenzako anaweza kuwa mnyama kwa Mkenya yani Mkenya anakuwa mnyama kwa Mkenya mwenziwe. Na saa hizo they are in a foreign country. So guys, hii kitu yani nimesikia yani imenikasirisha sana. Hawa wasichana wanaitwa dalala, I think wanajiona sana for sure. We, so mambo imekuwa hivyo. Hiyo video mmeexplainiwa sana, sita shida nikiongea sana. I hope mmesikia kila kitu. Yeah. So guys, always pray for us. Sisi wenye tuko nje, sometimes we go through a lot. Especially Kenyans. Mi nilikuja kurealize Kenyans, unaona sasa Wakenya wenye wako Gulf, namba kubwa hatupendani. Please, kama uko na akili kama zenye mi ukuwa nazo, wengi wetu hatupendani, we don't care for each other. Hata saa hizi tukisema tusaidiane sisi Wakenya wenye wako Gulf kwa Wakenya wenye wako Gulf, huwa hatusaidiani, but tunaenda kusaidia watu wengine, tunakimbilia kusaidia watu wengine wenye hata tukikuwa na shida huwa hawatukumbuki. So it's the high time tujijue haki. Let's care, let's always be our sisters keeper. Tupendane. We, sawa, baadaye mi nataka kulala kidogo. Mi na usingizi, acha tu. Kuwe na wakati mwema. Much love.